Bibi yangu hayuko, sijui kama ameenda wapi. Mimi mwenyewe najua amekufa, lakini wewe umesema umeona msukule. Mzee, nimefika hapa kwako unisaidie maarifa yoyote hivi, ili nione bibi yangu kama ni msukule. Itakuwa afadhali pia. Nakuomba mzee.
Yaani wewe kwangu umekuwa kama yaimbiza, kila ukija unatoa harufu. Kwa nini lakini unapenda kunifuatilia wewe? Utakuja kuniua na presha wewe. Kiufupi sikupendi kabisa wewe kijana. Mwanzo toka nyumbani kwangu.
Sijaja na ubaya mzee, nimekuja tu vizuri ili unisaidie kuhusu bibi yangu. Bibi yangu ni msukule, na wewe uko na uwezo wa kuona bibi yangu, mimi sina uwezo mzee, nisaidie.
Umekuwa umbo, kila mahali nakupiga lakini hausikii. Nimekwambia ondoka, sikuhitaji na wala sina msaada na wewe. Kwani usikii wewe?
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Ni uchawi wa dunia, uchawi wa dunia, uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Charles, nimekuita hapa niko na mazungumzo. Mazungumzo yenyewe ni kama yafuatayo. Unajua sisi ni wanaume na tunapaswa tukifanya kitu tuwe tunashirikiana, si ndio? Bila shaka sisi tuko kwenye kumtafuta mkeo. Ulipata formation yoyote pengine ya kwamba mke wako yuko mahali fulani ama bado?
Jana nilienda kwa mganga ili aende kunisaidia kwamba kama naweza nikaona msukule, lakini jana hakunisaidia. Jana kwanza amenifukuza kwamba hataki kuniona kabisa. Sijui kama tatizo liko wapi.
Sikiliza nikwambie, siku zote uchawi ni kama mchezo wa pata potea. Unapata baadaye unapotea, unapoteza. Charles, najua wewe kumuona msukule lazima uwe uko na macho matatu, na pia hata hivyo uwezo wewe uko nao, sema tu huwezi kutumia. Sasa nachotaka kukuambia, naweza kukusaidia hata kumuona mke wako, lakini na mimi nisaidie jambo langu, sababu siwezi nikakunufaisha wewe peke yako Na mimi pia niko na shida zangu. Je, uko tayari kunisaidia ili na wewe nikusaidie?
Nikusaidie na nini?
Nahitaji chungu changu. Charles, najua inauma, lakini itabidi uzoee. Kwa sasa nakupa masaa 8 tu uniletee chungu changu, na wewe nikusaidie kuhusu jambo lako. Na kitu kingine ambacho naweza nikakukumbusha ni kwamba mke wako tangu atengenezwe msukule hajakula chochote hata saa hii. Kwa hiyo muda wowote anaweza akapoteza maisha. Kaa makini, uniletee chungu changu na wewe nikusaidie kuhusu kumpata mke wako. Vinginevyo utamkosa mkeo.
Kwani mzee Kamba, wewe kunisaidia tu ah. Lakini mzee Kamba, mi binadamu kama mwenzako tu kama kawaida.
Sikiliza wewe, siku zote kama unamuua nyani usimwangalie kwa uso. Mimi najua wewe ni mwanadamu, hmm? Alafu wewe unataka kila kitu nikutengenezee wewe, nikutengenezee. Kwani wewe umekuwa mke wangu wewe? Fanya kitu na mimi nijisikie niko huru, eh? Sio kila siku nikutengenezee wewe, alafu uchawi wangu mwingi sana umebaki nao wewe pale ndani, eh? Alafu hata mimi nitakuwa ni mjinga aina gani? Kiherehere ndo kilichokuponza wewe, kwa sababu nani alikutuma uende ukatafute dawa pale kwenye ambao ni viziko pale? Tunajidai uko na roho nzuri, unanitoa. Aona, nataka chungu changu tena, tena nimepunguza masaa, saa hii ni masaa 6 tu. Kwa hiyo tumekaa sana. Mimi naondoka na nataka unitafute baada ya masaa 6 nipatie chungu changu, la sivyo nitaanza na wewe na huyo mke wako utamalizia. Unaona hii ndo itakayowamaliza hii.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Vipi? Mbona unashtuka kuniona? Ama leo nimependeza sana? Haujaniona nikivaa kitenge? Ataikana siku zingine huwa unabadilisha badilisha bwana. Sasa unaenda wapi?
Ah, mkuu, kwa naenda tu hapo kununua mabenda kwa sababu wajua nimetamani sana mboga za mlenda mlenda hivi, lazima ni change mboga.
Unaenda kununua mabenda? Sawa. Sasa rudi nyumbani. Unaiona hii ndo itakayowamaliza.
Huyo mkuu ametokea wapi? Mwenyewe na safari zangu ghafla tu, au kuna njama? Itabidi nirudi nyumbani kajipange, sababu ananizidi sasa, hawezi kunifungia anga zangu hivi hivi, hata kama ni mkuu.
Sikiliza wewe, nilipokuchukua ulikuwa haujui chochote. Nimekufundisha uchawi mpaka ukazoea. Leo hii unataka unizidi akili? Sasa rudi nyumbani, maana kuonao vionekana wewe ni jasiri na hauna ujasiri wowote ule, na usiongee kitu chochote mpaka ufike nyumbani. Na usisahau hii ndo itakayomuua mmoja baada ya mwingine mpaka wote mfe. Mimi sina haja ya kijakasi saa hii.
Charles, asante sana kunipatia chungu changu. Nitahakikisha na wewe nakusaidia kumpata mkeo.
Sawa.
Nilikuwa nataka nikiweke hapa chini, lakini kwa sasa siamini mwanadamu yeyote. Kwa hiyo, kwa heri.
La kufanya nirudi nyumbani.
Sasa ni mwendo wa kutazama tazama msukule yangu, niangalie itakula nini leo. Sasa mbona kama lango liko wazi hili? Mama, tayari kimeumana hapa, hakuna msukule. Utakuwa umeenda wapi? Au kuna watu wanichezea nao mpaka nimanye mwaka mwaha. Hakuna kunichezea na msukule wangu, namfuata huko huko. Ameshika ipi huyu? Wameyayuka au vipi? Hao wameshika ipi hao? Mnamchezea na msukule wangu mimi, msukule wangu mimi, msukule ni mnajua nimeutafuta kwa shida ipi huo msukule, alafu unapotea kizembe na msukule. Msukule wangu uko wapi? Nani ananichezea kwani? Nani ananichezea? Msukule wangu uko wapi? Msukule wangu yaani kweli haupo paze msukule wangu na utua na paki nikopati.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Vipi shangazi, mbona umesimama hapo? Kwani kuna shida gani?
Ni kweli naona ama niko kwenye ndoto?
Hii si ndoto. Nimemchukua, alikuwa kwa mganga Matantarira.
Kwa hiyo ina maana mganga ni mchawi, ndio maana yake jana amenifukuza.
Sikiliza, siku zote usimwamini mtu yeyote. Watu hawaaminiki siku hizi. Haya, ona sasa, unayemwamini amekufanyia hivi.
Asante sana shangazi, sikudhani kama kumbe kuna roho nzuri hivi. Siku zote nakubeba kama mbaya wangu, kumbe ndio mzuri wangu. Nashukuru shangazi kwa kunipambania mke wangu.